Kikulacho.
Kijana wangu, ulikuwa wapi? Mbona umechukua muda kufika hapa? Anyway, nadhani tulishaongea kitambo sana kuhusu kazi naenda kupatia. Sasa sikiliza, unaliona hili begi? Kuna biashara ambayo inatakiwa ufikishe sehemu fulani. Nitakupa direction baada ya kupatia huu mzigo kwenye simu, ila zingatia huu mzigo. Nafikiri unafahamu fika kwamba hii biashara unayoifanya ni kinyume kabisa na serikali. Hivyo basi kuwa makini na hakikisha biashara hii haimfikii mtu yoyote tofauti na mhusika. Umenielewa?
Kikulacho kinguoni mwako, uliyemwona ndugu, kumbe ndo adui yako. Kitokio kikulacho, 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 kikulacho.
Hivi nachojiuliza, kwa nini kaka alinipa ile dawa nipeleke mtoni? Kwa nini aliniambia mimi? Kwa nini hakumtafuta mtu mwingine? Au kwa nini hakumpa mke wake aipeleke? Au kwa nini yeye hakuipeleka akaniambia mimi ndo nipeleke? Kwa nini? Kwa nini alinipa mimi? Na isitoshe, kwa nini alinipa masharti kwamba nisiongee na mtu yoyote yule njiani? Kwani wale watu ambao ningeongea nao wangenisababishia nini? Hivi kaka mbona anaanza kumshtukia? Au ni mshirikina? Hata na mali zake hizi na wasiwasi nazo. Sio kakuta anatumia ushirikina huyu eh? Kaka, mbona unanipa wasiwasi? Mbona unanifanya niwe na mashaka na wewe? Kwa nini ulinituma mimi? Kwa nini ukwenda wewe? Kwa nini ukumtuma mke wako?
Nashindwa ni mwamini nani, maana wanadamu ni kama vinyonga. Niliyemwamini naona naye kabadilika.
Au unasikia? Ile issue yetu ile mganga nimeshamwandaa, yupo tayari. Wewe cha kufanya tunatakiwa tuende hapa. Cha kufanya nenda ukauze vitu vyako dukani viishe. Sasa yule mganga yani kiboko ya watu wote, kiboko ya wachawi, unatoka kule unakuwa tajiri muda ule ule. Unasikia?
Kweli lakini hao ndio
Kweli, kweli nakudanganya.
kuta nishauza kila kitu alafu mwisho wake ndio hivyo napotea mazima.
Yaani unakuwa doni ya akina doni wale matajiri akina Bakhresa nini Mo Dewji, kule unaenda unakuwa tajiri babu, usifeli.
Takuwa tajiri kweli?
Kweli.
Sasa cha kufanya, nipe siku hizi tatu.
Siku zote tatu babu.
Siku tatu.
Fanya siku mbili.
Shida ni moja.
Yes.
Natakiwa nianze nitafute mteja kwanza.
Sasa huyo mteja unamtoa wapi?
Si kuna madalali?
Sasa madai hao tunatoa wapi? Au ni mimi kutafutie mteja?
Kama inawezekana, fanya huo mpango kwanza.
Usijali, unasikia?
Sawa.
Huyo dalali nitampata, nitakupigia simu, tutawasiliana. Unasikia?
Kikulacho kinguoni mwako.
Sasa mimi kitu ambacho kimefanya nikuite hapa ni kuhusu huo mzigo. Na kujua sana wewe ni mtu wa madili. Kwa hiyo mimi naomba huo mzigo usiende sehemu ambayo unahusika. Umenielewa?
Mi ni mtu wa hela. Sawa? Kama una deal la hela, wewe nipange na kusikiliza wewe unasemaje. Sawa?
Sasa sikia nikupe dira. Yaani huo mzigo nataka usifike sehemu husika kabisa. Kwa hiyo nachotaka mimi nitumuue huyu mume wangu. Upo tayari?
Mi ndo maana nimekuambia hivi, chochote kinachohusiana. Wewe si ni hela? Si una hela? Kabisa.
Kabisa nakupa tena keshi.
Sasa nisikilize, mi mpango wa kuua, yani niko tayari. Sawa? Kikubwa hela. Kwenye hela tusije tukazinguana. Mimi mwenyewe unanielewa vizuri. Sawa? Uko hata mume wako huwa tunazinguana.
Nakuelewa.
Yaani kwenye hela sipendi kuona. Sawa? Kwa una mpango gani sasa hivi?
Mzigo si utakuwa ufike sehemu husika.
Yeah, unatakiwa ufike.
Kwa cha kufanya Tuchukue mzigo tuuze, hizo hela tugawane, sawa? Na hizi mali zingine zilizobakia kama nyumba, si gari lake, tunagawana kabisa.
Kwa kila mtu anatembea na chako.
Ehe, wewe hapo uende ufanye mpango hapo, utajua cha kufanya, umuue huko huko kimya kimya, yani tumuue kimya kimya.
Mzigo si ndo mimi nauza?
Ehe.
Hela nakabidhiwa mimi. Sasa swala la kuua niachie mimi. Najua nitafanyia.
Usinizingue.
Sikuzingue wewe.
Usinizingue jamani, unanijua vizuri na mimi.
Basi, sawa. Huu mpango tumeusuka wawili.
Tia uzani.
Nashindwa ni mwamini nani, maana wanadamu.
Nimepajua nyumbani, ndio maana nimekuja kusisitiza kwamba angalia mpango tulioupanga, uhakikishe umeukamilisha. Usiogope lolote, hakuna chochote ambacho kitatokea. Nina uhakika kwamba huu mpango utafanikiwa kwa 100%, ili uje ugundue maneno niliyokuambia asubuhi kwamba ni ukweli au ni uongo.
Utaweza kweli?
Utaweza.
Unajua yale maneno ulioniambia asubuhi bado yanazunguka akilini mwangu mara mbili mbili. Yaani nimekaa ndani mpaka nyumba inabana, nyumba inabana, bana inabana. Nimeamua tu nitoke nje.
Sawa, yanaweza yakajirudia mara mbili tatu kichwani, ukawa unashindwa utoe lipi. Sasa mimi nataka nikwambie kitu, jikaze, utaweza. Sawa, jikaze, utaweza. Utaweza, utaweza. Sawa, mimi naomba niondoke. Jikaze, utaweza.
Nashindwa ni mwamini nani, maana wanadamu ni kama vinyonga.
Mimi mzigo tayari nishauza na kila kitu kiko hapa.
Kwa hiyo hela hiyo?
Yeah. Kama uamini
Kweli? Hebu niangalie kama hujahakikisha.
hela hiyo hapo sawa. Sasa
Yaani hapo
kwa hiyo tuna mpango gani?
mpango uliopo ni kugawana pasu kwa pasu.
Kila mtu akaondoka na cha kwake.
Si unajua tena.
Tunakutania sehemu gani?
Kuhusu mazingira, mimi si mzigo ushafika uniache nao hapa. Kwa kuhusu mazingira kukutana, nitakucheki kwenye simu.
Mimi nakuachia mzigo. Sawa.
Ndio.
Ila tambua mimi ni mtu mbaya sana. Ndani ya masaa 24 usiponipigia nitakufanyia kama nilichomfanyia mume wako.
Wewe tulia, tusitishane, alafu hii ni hela hii.
Siwezi kukimbia. Nimeweka maisha yangu rehani kwa ajili ya huu mzigo.
Naelewa hiyo mzigo wacha, siko sehemu salama. Acha hapa mzigo na kucheki muda sio mrefu. Haya maswali unasema mimi nakucheki kwenye simu.
Alafu uzingue sasa.
Ah, siwezi nikazingua. Si unanijua mimi tena.
Haina shida.
Haya, baadaye bwana.
Kikulacho kukulacho.
Habari ya sasa?
Karibu na kusikiliza.
Asante. Nilikuwa namuulizia Mr. hapa, nimemkuta.
Wewe kaka, umetumwa? Haujui Mr. hapa kwamba ashafariki au?
Alikufa lini?
Eh, kakaangu, uelewi kwamba ashakufa. Kingine unataka nini?
Hapana. Kwa sababu nilikuwa nina shida nayo, umeniambia kwamba tayari ashakufa. Haina hata haja ya kukuambia. Asante, kwa heri.
Nashindwa ni mwamini nani, maana wanadamu.
Hivi umeadimika. Sio kwamba nimeadimika. Sema ni kulingana tu na utaratibu wa kazi zetu. Tunajikuta tu tumepewa.
Siku hizi vipi? Mbona huonekani hata ofisini kule?
Ofisini.
Ndio.
Sasa mbona mimi ofisini nipo?
Sio mimi sikuoni.
Unioni?
Hata bosi mwenyewe simuoni.
Kuhusu swala la bosi mwanangu, hilo ni kingine. Sababu unajua bosi ana mali nyingi.
Hilo nalijua hilo.
Nahisi kwenye siku 3 4 hivi tutakuwa ushamtafuta shamba. Kwa bosi ni kwamba sawa.
Ndio.
Bosi
We? Shamua.
acha tulia basi. Tuliza moyo. Nataka nipangilie. Sawa?
Sawa.
Hii issue ya kumuua ni kwamba tunataka tumiliki mali. Sasa jamaa anatamba na hela nini? Kwa nimepanga mpango na mke wake sasa.
Hela
Sawa. Kwa nataka tu hivi.
Kwa tumepanga mpango kwamba mke wake zile mali tunazigawana mimi na yeye. Huo mpango na wewe unatakiwa uwemo. Yaani wewe unatakiwa uwe mlisi wa hizo mali. Se. Mwanangu, una hela? Poa. Cha kufanya ni kucheza na mke wake. Sasa mke wake naona na kama yeye anataka kwenda mlama mimi. Sasa tumwahi, tuwahi game. Sawa? Ndio. Na yeye tumuondoshe.
Kikulacho, kikulacho,